Safi kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo popote mlipo. Ninawakaribisha moja kwa moja muweze kupata matukio ya hapa nchini. Langu jina nafahamika kama Bwana Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja, kama haujaweza kupiga subscription uweze kupiga, alafu tusonge mbele. Nimeweza kupata Wakenya wakiulizana kwenye mitandao ya kijamii, je, afya ya Rais William Samoei Ruto ipo sawa? Kwa sababu hizi picha ambazo unaziona hapo ni za siku ya leo, siku ya Novemba tarehe 9 mwaka 2023, kipindi ambapo William Samoei Ruto aliweza kuhudhuria hafla ya kuhutubia taifa la Kenya kutoka bungeni, mahala ambapo alikuwa anawaeleza Wakenya chini ya mwaka mmoja serikali yake imeweza kupiga hatua ipi, inalenga kutekeleza lipi kuelekea mbele, ni madeni yepi ambayo serikali yake imeweza kukopa na ni madeni yapi ambayo wanazidi kulipa. Lakini picha ambazo zimeweza kutoka bungeni zilikuwa za kushtua, ambapo Wakenya wanauliza William Samoei Ruto afya yake iko sawa? Wakenya wanauliza hivi, Wakenya ndio wanafaa kupungua kwa sababu wao wanazidi kulemewa na gharama ya maisha. Kila kukicha taxes wanaongezewa na William Samoei Ruto. Kila kukicha ushuru ambao ni taxes zinazidi kuongezwa. Kila kukicha wanazidi kuongezewa gharama ya maisha, unga unazidi kupanda. Ndio wanauliza wao ndio wanafaa kupungua, mbona Rais William Samoei Ruto yeye ndiye anapungua? Mtu ambaye yuko na chakula State House, mtu ambaye yuko na usafiri, hatumii pesa zake kuweza kusafiri. Hilo ndilo wanauliza. Wanasema hivi, kwani Rais William Samoei Ruto mbona anapungua? Sasa hivi hakuna maandamano ambayo tunaweza tukasema kwamba ana stress. Oh, wataweza kunitoa mamlakani. Oh, wataweza kuvamia mahali fulani. Sasa hivi hakuna maandamano. Hilo ndilo nataka tuweze kuangazia na yale ambayo yameweza kuzungumza bungeni. Tafadhali piga subscription tuweze kusonga mbele. Nataka mtazamaji wangu uweze kuchukua sekundi yako moja. Angalia kanda hii, ni wakati ambapo William Samoei Ruto alikuwa anaapishwa, alikuwa bonge la mtu.
Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi, na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Umeweza kuona mtazamaji wangu hapo, ni wakati ambapo alikuwa anaapishwa last year. Alikuwa bonge la mtu, afya ilikuwa sawa. Ameingia kitini cha urais, watu wanasema kwamba amepungua. Je, swali langu ambalo nauliza, hichi kiti cha urais mtu akikalia pale huwa unapungua? Kwa sababu mimi sikuona Uhuru Kenyatta akiwa amepungua. Uhuru Kenyatta alikuwa bonge la mtu. Je, William Samoei Ruto ana stress kuhusiana na jinsi ambavyo Wakenya wanapitia hali ngumu ama vipi? Ndio inazidi kumpunguza? Kwa sababu jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, kipindi ambapo alikuwa anaongea kutoka bungeni, amesema kwamba Kenyans prepare for more tough times kuelekea mbele. Yaani Wakenya jiandae kwa hali ngumu kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, haitakuwa rahisi. Wengi walikuwa wanatarajia kwamba iwapo atafika kule bungeni siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa Novemba mwaka 2023, angalau ataweza kuwapea Wakenya kitu kama mwanga wa kuweza kuambia kwamba maisha kuanzia sasa hivi kuelekea mbele maisha yatapungua. Lakini aliweza kuambia Wakenya kwamba funga mikanda, kwa sababu kuanzia sasa hivi kuelekea mbele hakuna kuwekea bidhaa zozote subsidy, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa anawekea bidhaa zile subsidy. Na nielewe mtazamaji wangu, akasema kuanzia sasa hivi kuelekea mbele Wakenya wataenda kupitia hali ngumu, ili mradi aweze kupata hela ambazo atakuwa Analipa Eurobond, madeni ambaye anasema kwamba aliweza kurithi kutoka kwa utawala ambao uliweza kupita wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Swali langu ambalo nauliza, kipindi ambapo anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukopa madeni mengi, mtazamaji wangu, sikumaanisha hata yeye mwenyewe alikuwa kwenye hiyo serikali ambayo ilikuwa inakopa hayo madeni. Kumaanisha kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda kukopa walikuwa wanaelewana na yeye, lakini sasa hivi ameweza kumruka Uhuru Kenyatta kipetero, akisema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kukopa yeye peke yake, na hivyo basi anajaribu kuweza kuhakikisha kwamba analipa madeni yale.
The time has come, therefore, to retire the false comforts and illusionary benefits of wasteful expenditure and counterproductive subsidies on consumption by which we dug ourselves deeper into the hole of avoidable debt. The new direction may not be easy, but it is ethical, responsible, prudent, and most importantly, necessary. We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating.
Mtazamaji wangu, nadhani hata kipindi ambapo umeweza kukombea ile kanda ya kwanza ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaapishwa, alikuwa bunge la mtu, na hii ambaye alikuwa bungeni siku ya leo, umeweza kuona utofauti, amepungua kiasi. Tunapigania unono, mtazamaji wangu, mimi na yeye. Mimi mtu ambaye sina privilege za kukaa president ama za kuendeshwa na magari ya serikali. Je, tatizo ni gani Rais William Samoei Ruto anazidi kupungua? Mfano, angalia baba, mtu ambaye anapaswa kuwa na stress. Baba, by the way, kwa watu wote ambao wanafaa kupungua sasa hivi ni baba, kwa sababu hii ni mara ya tano uchaguzi wake uliweza kuibwa, na amekuwa akiimba kwamba servers za uchaguzi na mipaka ziweze kufunguliwa tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Na nino mtazamaji wangu, amekuwa akisema kwamba Wakenya wapunguziwe gharama ya maisha. Angalau sasa hivi mtu ambaye anapaswa kupungua kimwili ni Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu aliweza kuibiwa uchaguzi wake. Stress sasa hivi yeye ndio zinapaswa kuingia kwa undani. Lakini angalia baba, bonge la mtu. Picha kama hii ni ya leo akiwa na wanafunzi wa vyuo vikuu. Baba afya yake inazidi kuimarika, huku Rais William Samoei Ruto afya yake ikizidi kupungua. Je, yaweza ikawa waliweza kumuibia Raila Odinga kura na sasa hivi ile mikosi ya kuiba kura ndio inazidi kuandama? Tusemezane tu kweli. Alafu je, yaweza ikawa kwamba hivi juzi tuliweza kuona William Samoei Ruto akiwa upande wa Lamu wiki iliyopita, kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wananchi upande wa Lamu, tukaona anajaribu kuambia vijana wa Lamu kwamba ataleta kazi za online digital, atawaletea kazi za housing hizi za kujenga nyumba za bei nafuu, ili vijana wale wafanye mjengo wajipatie hela. Lakini vijana wale hawakuweza kusikia, walikuwa wanampigia kelele wakimwambia punguze mafuta. Je, yaweza ikawa kwamba gharama ya mafuta jinsi ambavyo inazidi kupanda hapa nchini na jinsi ambavyo shilingi ya Kenya inazidi kupoteza umaarufu, Tanzania mafuta yakiwa bei rahisi, ndiyo inasababisha afya ya Rais William Samoei Ruto inazidi kupungua? Kwanza tupate kanda hii jinsi ambavyo alikuwa anapigiwa kelele upande wa Lamu. Je, yaweza ikawa kwamba hii ndio inasababisha Rais William Samoei Ruto anazidi kupungua?
This amateur video surfaced online. The crowd there could be heard calling for the price of fuel to be lowered and even an end to the promises. Have a look.
Mafuta! Mafuta! Mafuta bana.
Umeweza kuona mtazamaji wangu? Je, yaweza ikawa kwamba hiyo ndio inafanya Rais William Samoei Ruto anazidi kupungua? Mtu ambaye anapaswa kupungua ni Mkenya wa kawaida kama wewe.
kama mimi, kwa sababu kila kukicha unasikia serikali imeongeza kitu fulani, serikali imeongeza kitu fulani. Sasa hivi hata kutafuta good conduct peke yake imefika 3500. Kama sasa hivi umesikia Ruto warns over tough times over cash 500 billion Eurobond payment. Unasikia ameweza kuonya Wakenya kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa Eurobond ambayo wanapaswa kulipa kufikia 2024 Julai, wafike wamalize. Yaweze kawa kwamba Eurobond ndio inatatiza William Samoei Ruto anazidi kupungua. President William Samoei Ruto has cautioned Kenyans of tough economic times as his administrations move to service Kenya's pending debt, including the Eurobond. While addressing Parliament on Thursday, Ruto confirmed that the country will be paying the first batch of the Eurobond loan worth 500 billion in December. He acknowledged that the government has already laid the groundwork for servicing its loans, including engaging with various development partners and financial institutions since assuming office in September 2022. Yaweze kawa kwamba hii Eurobond ndio inampunguza kimwili, kwa sababu umeweza kusikia eti serikali yake imeweza kuweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba watalipa hii loan ambayo anasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kukopa ile hali walikuwa pamoja. Na sasa hivi yeye bila kuogopa amewaambia Wakenya kwamba jiandaeni kwa wakati mgumu ambao unakuja kuelekea mbele. Kwa hivyo kama una expect mafuta yaweze kupungua date 14th November, umejidanganya. Kama unasikia anatuambia kwamba prepare for more economic tough times, you expect aweze kureduce mafuta bei? Unahisi ni kitu gani ambacho kinampunguza mwili, mtazamaji wangu? Ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia ili tuweze kujua, kwa sababu afya ya rais ni ya Wakenya wote. Kusema ukweli, hata kama mimi ni mwa mrengo wa upinzani kutoka Azimio, afya yake hata mimi inaniguza. Unanielewa? Sio eti tunamchukia, hapana. Afya ya rais ni ya Wakenya yote, yani ya Wakenya wote, kwa sababu rais ni mtu mwenye kuna madaktari. Akiamka lazima aweze kupimwa, akilala lazima aweze kupimwa, chakula chake kinapimwa, ani mtu ambaye anafanyishwa mazoezi upande wa Ikulu. Je, yaweze ikawa kwamba rais hapati wakati mwingi wa kulala? Je, yaweze ikawa kwamba rais ni mgonjwa? Je, yaweze ikawa kwamba rais anafikiria zaidi ili kuweza kulikomboa ili taifa la Kenya? Ni kipi ambacho unaona kwamba kinafanya afya ya Rais William Samoei Ruto inazidi kupungua? Ingekuwa ni vizuri utuambie tuweze kujua hapa hivyo kupitia kwa kitengo cha commenting section tuweze kusemezana tu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.